Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba leo ameweza kuhojiwa na kituo cha Clouds FM kwenye kipindi cha Clouds 360 na kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ikiwemo masuala ambayo yanaendelea nchini hivi sasa. Moja ya masuala ambayo ameweza kuyazungumza Mwigulu Nchemba, ameweza kusema aliwaambia wasaidizi wake waiandikie wizara inayohusika na sheria na mambo ya mtandao kuhusu mienendo ya wanaofanya kuripoti bila uhakika na kujipa mamlaka ya kutangaza mtu kafa kwa corona. Amesema unavyomtangaza huyo mtu ana ndugu, jamaa, unawapa taharuki kubwa. Waziri Dr. Mwigulu Nchemba ameweza kuzungumza hivyo. Hapa na mnukuu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba wakati akiendelea kuzungumza, ameweza kusema kuwa naona kila mtu anaripoti nani kaugua mara kafa, hawana dhamana ya kuripoti, hawana uhakika, ili mradi watengeneze taharuki. Halafu jambo moja la ajabu, wewe unayeripoti bila kuwa na uhakika kama yule mtu kafariki na corona na wewe uko kwenye dunia ile ile. Ameweza kusema hivyo Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Dr. Mwigulu Nchemba ameweza kuongezea kwa kusema kuwa kipindi wakati corona inaingia kutoka mataifa mengine, aliona watu kama wanasherehekea wanafanya kama jambo la furaha hivi. Amesema jambo baya halipaswi kuwa jambo la sherehe, na anaona kama kipindi hiki wanarudi kama walivyokuwa wakifanya zamani. Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa Katiba na Sheria, akihojiwa leo katika kituo cha Clouds TV kwenye kipindi cha Clouds 360. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika sehemu mbalimbali.